Tulipatikana tukipewa pombe tulipozaliwa. Wengine tuliitiwa majina tukawekewa pombe kwenye vinywa vyetu, na wazee wakaja wakanena juu yako. Haujui walinena baraka ama walinena laana. Hujui walikuambia kwamba kesho utakuwa mchawi ama utakuwa mganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yule ambaye anachawi usiku, nani anamwambia aende achawi? Kuna mtu anamwambia? Si roho tu inamuingia, anasema masaa imefika, twende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo roho iondolewe kwenu na roho ya Mungu iingie ndani ya maisha yenu kwa jina la Yesu. Na anayepeleleza maisha yenu Mungu awaweke mbali na maisha yenu kwa jina la Yesu. Na anayekupiga vita Mungu ampigane na yeye kwa jina la Yesu, na wewe ubaki salama kwa jina la Yesu Kristo. Utoke kwa hiyo mitego za vita kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa ndoa yako inapigwa vita, wacha Mungu aisimamishe hiyo ndoa, isimame imara kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokaribisha mtu wa tatu kwa ndoa yako, ndoa iko karibu kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa yako unapokaribisha mtu wa tatu ndani yako, kwamba huyu mtu ako hivi na hivi, aidha ataivunja ama ataiharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendeni rafiki zenu, ndugu zenu, lakini si wote ni marafiki, na si wote wanakuja kwako kwa maisha yako ukasema ni watu ambao watakusaidia. Wengine wamekuja kwa maisha yako kwa ajili ya kupeleleza maisha yako. Wengine wamekuja kwa maisha yako kwa ajili ya kuharibia nyumba yako. Si wote ni marafiki
Yes.
na si wote utawaweka ndani ya moyo wako. Mwingine anaweza tumwa kwa ajili ya kupeleleza maisha yako, na anapopeleleza maisha yako na ataharibu maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ndoa zina challenges. Usimkaribishe mtu kwako kwa sababu umemkutana na yeye anatoka kwenu, nyumba itaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sababu hao wanadada na wajua, akikaa na wewe wiki moja atakuwa na furaha sana, wiki ya pili ujue hiyo nyumba haina amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mama naongea ukweli.
Amen.
Wiki ya kwanza utapewa mayai, kuku, nyama, chochote kenye unataka, tena unaambiwa enda bedroom uchukue. Lakini wiki ya pili utajua huyo mtu ambao uliishi na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza kuambiwa hii nyumba sina freedom. Ujue ukianza hivyo ujue mambo imeanza kuharibika mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nyumba siku hizi hata kuoga inanishinda kwa sababu sina freedom. Hata kuvaa nguo inanishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao marafiki tunaowakaribisha ndani ya nyumba zetu, ndani ya maisha yetu, ndio wanayebomoa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ndicho kitu ambacho kinatesa watu, na ndio maana nyumba zetu zinavunjika usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata huyu mtu amekuja na roho fulani ya kukukamata wewe mwanaume ama kukamata wewe mwanamke. Sasa akishakamata akili zako ameishika, hata huwezi toka, sababu unakondoliwa kama remote, unazungushwa. Na hivyo mume anakuambia kama hutaki hii nyumba toka, sababu siku hizi umeanza kuwasikiliza hao. Ama kama ni mwanamke anamwambia wewe mwanaume, siku hizi umeanza kukaribisha watu huku na unawasikiliza hao kuniliko mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo hivyo tu, baada ya muda mchache, peana miezi chache tu, utasikia yule ambaye ulikuwa na yeye kwako umemkaribisha, hakuwa na nguo hata moja, ameanza kuvaa nguo, ataanza kusema nyumbani, huyu siku hizi anaringa, anajifanya mke wake ana madharau, anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakumbuki alikuja na kiatu kimoja na silipasi moja na nguo moja, na wewe ukamwambia chukua hii t-shirt yangu ivalie uende naye kazini. Hakumbuki hiyo, anakumbuka mabaya ambayo ulimtendea ile wiki ambayo ilifuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukitaka ndoa zetu zipone, tuwasikilize hao wake zetu na tusikilize waume zetu. Usije ukasikiliza mwenzako anasema nini, ati huyu mwanamke siku hizi mahali anaenda haendangi mahali pazuri, mbona anaingianga kwa hii nyumba kila siku? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu wewe umekamatwa akili, utaona mke wako ni mbaya, ni mbaya. Heri wewe mwanamke ambao unamjua Kristo na umeingia katika nyumba ya Kristo kuliko yule mwanamke ambaye yuko kwenye ulevi masaa haya siku ya Jumapili. Heri wewe ambaye unamtafuta Roho Mtakatifu awe ndani yako kuliko yule mwanamke ambaye amekaa kwenye mdomo wa mtungi akipiga stori na wengine kuhusu maisha ya mwingine, na yeye maisha yake iko mahali pale pale. Yaani hauna chochote na unaongelea mwenzako ambaye tena hana chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauna chochote na unapiga mwenzako ambaye hana chochote. Sasa mnapigania nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaambiwa siku hizi wewe unaringa, unajifanya una pesa na hata wewe mwenyewe hauna pesa. Lakini leo hii Yesu awape roho kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asipatikane hata mmoja ambaye atarudi nyuma mbele ya Yesu Kristo. Amtazame msalaba tu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tukitaka nyumba zetu zipone, ikiwa ni ndugu yako anakuja kutembelea kutoka nyumbani, akae wiki moja, hiyo wiki nyingine mwambie ndugu, jipange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni mama mzazi anatoka nyumbani, akae siku mbili kwako, siku ya tatu akanyage kubwa kubwa akirudi nyumbani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Si ati sasa useme huyu ni mamangu, sasa wewe kaa tu hapa, nyumba ni yako.
Amen.
Aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huyo mama kile ambacho msichana wake atakuja afanye, atasema huyu, na umeishi na mke wako hujawahi ona hiyo matatizo, lakini wakati wameingia ndio unaanza sasa kuona hii naye ni gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuchunge nyumba zetu, na sisi wanawake tuchunge midomo zetu, kwa sababu pia zinatuharibia. Vumilia tu, hata kama mgeni amekaa wiki mbili, vumilia, lakini ukienda kwa kitanda mnong'onezee mzee, mwambie hii sijafurahia, rekebisha hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikiwa mzee amekaribisha ndugu mwenzake, akitoka naye akienda, amemwambia twende tununue sukuma pale, unamuongelesha mkienda kununua sukuma, unajua kuna vile hatuendi sawa, so niko na kitu kidogo naweza kutafutia mahali upumzike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwakaribisha wageni si mbaya, ni baraka, lakini kuwalea watu ambao wana meno 32 kwa nyumba yako ni kama nguruwe umepeana nini, mfupa ya mwanadamu kama ya kuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi wengine tunaenda kazini, tunarudi usiku, umeacha ndugu yako na mke wako, hujui wamefanya nini, labda walikatana usiku ama mchana, ama wamekupangia njama uondolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi tu naongea ukweli, labda bibi yako anasikilizana na ndugu yako kabisa, hujui wanakupangia nini. Na wewe ukimwambia ndugu, si utafute maisha, anakwambia hapana, mimi nitakaa tu hapa. Ukiona ndugu ameanza kuambia nitakaa tu hapa, unajua kuna vitu zinaendelea ambavyo hujui. Na ukimwambia nenda tafuta kazi, anakwambia nitatafuta tu, lakini sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mwanaume unachezwa, kuna mtu unamsaidia,
Yes.
sikufichi, sababu nimeiona. Si watu wote wanawake wanakosananga na kuna ule mwanamke kwa familia yako anaweza ona huyu mtu nikimwambia mambo yangu anaweza nisaidia, anaweza badilisha nyumba yako afanye mke wako kuwa mke wake.
Ama yule sistako ambao umemleta kwako anaweza fanya mume wako awe mume wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hupenda hivyo, na hivyo ndio hukuja na nguvu, na shetani akipata hiyo mwanya anakuja na nguvu ambayo hata we mwenyewe huwezi icontrol. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anapokuja hivyo, hata we mwanaume, hata ujaribu kufunga macho haiwezi fungika, unasikia tu kufungua yote. Wakati ushamaliza, unaona sasa nimefanya nini, na unasema wacha tuende tutubu, tufunge, tuombe, itaisha tu. Ikiisha unasema hapana, hiyo kitu ilikuwa mzuri, wacha turudi tena, tutafunga tu na tuombe tena, Mungu atatusamea tu. Inaanza kuwa mazoea kwako. Kesho unamwambia sasa, huyu mke ambao uko naye wewe enda, mimi hata huyu sasa, huyu anaweza kuwa mke ama huyu anaweza kuwa mume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wako anapenda kanisa, mwache.